Wa rehema kwa zawadi nzima ya uhai.
Tuanzie kwenye jina.
Kwa majina yangu naitwa William Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club.
Leo ni Simba Day. Kipi kimekuvuta kufika hapa kwa ajili ya kutazama na kuifuatilia timu yako?
Kwanza kwa upande sisi ambao mashabiki wa mpira, kwanza tunaweza tukasema ni sherehe. Ilikuwa mwezi, hatimaye wiki, mpaka siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi kwa upande wangu, ukiachana na burudani zingine zote ambazo zinatangulia sasa hivi ndani ya uwanja, lakini mimi burudani yangu ya mwisho ni kwenda kukijua kikosi changu cha msimu huu, kikosi ambacho kinaenda kutuvusha kutupeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Unajua ni zaidi ya misimu minne sasa hivi Simba tumekosa ubingwa, tumekosa taji la aina yoyote. Kwa hiyo mimi naenda kuangalia kikosi ambacho msimu huu walao ambacho kinaweza kikatupa chochote kitu. Ukiangalia hata kikosi cha msimu huu, pengine ukiachana na madirisha manne yote ambayo tumefeli, naweza nikasema kwa sababu hatukusajili wachezaji ambao wametupa kitu chochote. Msimu huu mimi naamini ni kikosi asilimia 89 kwamba kinaenda kutupa kitu, kwa sababu moja kwa moja ni kikosi cha kocha, kwa sababu unajua katika vitu vyote kocha ndo anakuwa mhusika zaidi ya wale wachezaji ambao wanasajiliwa. Lakini ukiangalia msimu huu kocha yeye mwenyewe ndo amefanya masajili yake ambayo yanaenda kwenda kumvusha. Aliona kwenye eneo la ushambuliaji Simba tunahitaji watu, akatuletea watu mwalimu, nikimwongelea Soa na mwalimu. Kwenye eneo la kiungo pia alitaka mtu ambaye anataka kumsaidia Kagoma, akatuletea Alassane Kante. Upande wa pembeni pia aliona kuna mtu mwingine ambaye anamsaidia Kibu Dennis, na pia upande wa kushoto akatuletea Mohamed Bajaber. Upande wa namba 10 pale tulionekana Hawa, nadhani Hawa wote tunamjua, ni mchezaji ambaye anahusika sana na namba, lakini ni mchezaji ambaye bado hakupi kitu kwa mwendelezo wa kila mechi. Mechi anaweza akawa bora, mechi ile unaweza ukatamani pengine hawahi kutoka. Ameletewa Neo Maema, pia ni mpinzani wake sahihi sana. Kwa hiyo unaona kwenye eneo zima pia la goalkeeping pia Pinpin Camara asiwe anajisahau sana, tumeletea Yakubu Suleiman pale wawe wanaenda kushindana. Kwenye eneo pia la backline tulikuwa tunaruhusu magoli mengi na magoli mengi sana ya uzembe. Unaona tumeenda kumleta Delauki, tumeenda kumwacha Che Fondoh Malone ambaye alikuwa ni team captain na alikuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye upande wa Simba. Kwa hiyo unaona Simba ya msimu huu ambayo ni Simba ya kocha, tunaweza tukaisema imegusa maeneo yote ambayo yalikuwa maeneo muhimu na maeneo ambayo kocha alikuwa anaona yanahitaji kupata watu sahihi. Kwa hiyo kwenye kila position moja ya Simba msimu huu kuna zaidi ya watu wawili ambao akitoka fire anaingia moto. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa upande wangu kikosi cha msimu huu moja kwa moja na imani na hawa wanajeshi ambao leo tunaenda kuwajua tarehe 16 wanaanza kututumikia na kwenda kutuletea taji la kwanza. Mimi na imani nao sana kwa sababu kocha ameamini mwanajeshi fulani ataenda kutuvusha kwenda hivi. Kwa hiyo kwenye hata kila kazi na maisha na kazi yoyote unatakiwa uwe na teamwork nzuri. Unapokuwa na teamwork nzuri nje ndio inaenda kukufanya uweze kwenda. Msimu jana kocha huyu Fadlu alienda akakuta wachezaji wote Simba tumeshawasajili. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kuwaingiza kwenye mfumo wake. Ndio maana unaona dirisha lilipoanza tumeacha wachezaji zaidi ya 8. Moja kwa moja.